Comrade Odo ametoa kauli hii kwenye kongamano la wanawake mkoani hapa lililoandaliwa na mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi Bi Mariam Nyoka, lenye lengo la kuwajenga wanawake na kuwakwamua kiuchumi. Aidha, Comrade Odo amesema jukumu la kuwajenga watoto na vijana ni la jamii nzima.
Tuna watoto, tuna wajukuu huko tulikotoka, jamii inapotoka, jamii inaharibika, lakini sisi kama viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi tuna jukumu hili kuhakikisha jamii inayotuzunguka inakuwa na maadili ya Kitanzania. Tusiwaachie viongozi wa dini peke yao, tusiwaachie viongozi wa serikali peke yao. Sisi kama Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake tunao wajibu wa kuhakikisha tunayajenga maadili na nidhamu ya vijana wetu, ya jamii yote inayotuzunguka. Vinginevyo huko tunakoelekea hatuwezi kuwapata wazee wenye hekima.
Kwa upande wake, Bi Mariam Nyoka amesema katika kuenzi mchango wa mwanamke katika jamii, ametoa vifaa tiba mbalimbali katika hospitali, zahanati na vituo vya afya mbalimbali vilivyopo mkoani hapa.
Nimekwenda katika vituo vya afya na mahospitali na zahanati. Nimetoa shuka 300 katika hospitali za mkoa wa Ruvuma pamoja na zahanati. Nimetoa magodoro ya wakina mama, magodoro yapatao 35 ambayo magodoro hayo yanakuwa yanahudumia wakina mama katika wodi za kujifungulia. Wanawake we! Vile vile sikuwa mbali na kuona changamoto ya malaria, nilipenda kutoa neti. Kwa hiyo niliambatana na full package ya magodoro pamoja na neti kwenye wodi za wakina mama pamoja na watoto.
Kama sisi mabinti na wanawake kwa ujumla, tunaamini tumejifunza vitu vingi sana. Kwanza kuhusu ujasiriamali, tumepata fursa mbalimbali kujifunza mambo mengi, hasa kuhusu mambo ya mikopo, jinsi gani ya kupata mikopo kutoka makampuni mbalimbali. Kwa ni kitu ambacho hatujatoka hivi hivi, ni kitu ambacho kimetuletea maendeleo kwa sisi mabinti, wanawake, kwa taifa na kwa mkoa wa Ruvuma kwa ujumla.